Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tuangalie sababu za kisheria za kuomba talaka. Watu wengi sana walikuwa wanapenda kufahamu kuhusu mchakato mtu ambaye anaweza akaanzisha ili kuweza kuomba talaka. Na tufahamu kwamba talaka haitolewi na mtu yoyote, haitolewi na mume kumwandikia mwanamke, haitolewi na mzazi, haitolewi na nani, talaka inatolewa na mahakama. Kwa hiyo kama mtu yupo kwenye ndoa na anataka talaka iweze kutolewa, basi anaenda mahakamani, anaweza kuomba. Anaweza kuomba, anaweza kuwa mwanamke au anaweza kuomba, anaweza kuwa mwanaume. Yani mahakama ndiyo inayotoa talaka na ndiyo ambayo inaombwa itoe talaka. Sasa kuna sababu mbalimbali za ambazo mtu anaweza akawa considered au akazingatiwa na mahakama wakati pale anapoomba talaka. Sababu ya kwanza ni vipigo vikali. Mfano mtu anapigwa hadi anapoteza fahamu, anapata ulemavu na kadhalika. Hivyo ni vipigo vikali. Na sababu ya pili ni ubakaji. Mwanamke kulazimishwa tendo la ndoa akiwa katika mazingira ambayo hawezi kumudu au kulifurahia. Mfano akiwa anaumwa makali, akiwa katika siku zake, akiwa amefiwa na ndugu wa karibu na kadhalika. Kwa hivyo hali ambayo atakuwa nayo mwanamke ambayo haimpi utayari wa kufanya ile tendo na mwanamke akafanya kwa ulazima, basi hiyo inaitwa ni ubakaji. Kwa hivyo ubakaji ni kitu ni sababu inamwezesha mtu kuweza kuomba talaka mahakamani. Sababu ya tatu ni kuingiliwa kinyume na maumbile. Kama mume anakutana na mwenziwe au mke wake kinyume na maumbile, basi ni sababu tosha kwa yeye mwanamke kuomba talaka mahakamani. Ugonjwa wa akili. Kama mmoja wanandoa anaugua ugonjwa wa akili na daktari akasababisha kuwa hatapona, basi huyo mwingine anaweza kwenda mahakamani akaomba talaka. Sababu ya tano ni matusi makali au masimango yaliyozidi kiwango. Mume au mke kumtukana mwenzio matusi ya nguoni mara kwa mara na kumnyanyasa kutokana na ulemavu, elimu, kabila lake na kadhalika. Ya sita ni mwanandoa kuwa na ugonjwa wa kudumu unaomfanya ashindwe kushiriki tendo la ndoa. Ugonjwa kama wa kisukari ukiwa katika hatua mbaya, kansa ikiathiri mfumo mzima wa uzazi na kumfanya mgonjwa kukosa hisia za kukutana na mwenzie. Saba ni uzinzi na ukahaba. Kama mwanandoa mmoja ameshindikana na tabia ya kutoka nje ya ndoa, basi mwingine anaweza akaenda kufanya mchakato wa kwenda mahakamani kuomba talaka. Mume au mke kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Kama mwanamke au mume wameanza tabia hizo za ushoga, za kushiriki tabia mapenzi ya jinsia moja na mtu mwingine, basi vile vile hicho ni kigezo cha mmojawapo kwenda mahakamani na kuomba talaka. Na vile vile mume au mke kushindwa kufanya tendo la ndoa, kwa sababu katika sheria ya ndoa inasema kwamba ili ndoa iwepo lazima kuwe na consummation. Consummation maana yake tendo la ndoa. Kwa kama hakuna tendo la ndoa, basi na ndoa inaweza ikavunjwa. Kama mwanandoa anataka kufungua shauri la kuomba talaka, afahamu kuwa hizo ndizo sababu za kuomba talaka au vigezo vya kuomba talaka. Na talaka anaomba wapi? Kama nilivyosema, anaomba mahakamani. Pia ni vyema kuchukua afua kumwezesha mwenzi wako kubadilika kuliko kukimbilia mahakamani kuomba talaka. Kama uliapa kuwa utakuwa naye katika uzima na ugonjwa na amepata changamoto ya ugonjwa, ni vyema ukazingatia kiapo ulichokula. Kama umebarikiwa na somo hili, tafadhali andika maoni yako, na kama una maoni pia tungependa kuyaona hapo chini kwenye sehemu ya kutoa maoni. Ni mimi hapa mwezeshaji wako MCFR au Baba G, pamoja sana.
Karibu ujipatie kiwanja kizuri kabisa, kiwanja cha ukubwa wa 16 kwa 40. Kiwanja kipo Vikawe, karibu na shule ya Baobab. Kiwanja hicho kipo mbele kidogo ya Bunju B. Karibuni sana, bei yake ni shilingi milioni 4,300,000 tu. Karibuni sana wewe ambaye unahitaji kujenga nyumba nzuri kabisa. Hiki kiwanja kipo sehemu ya makazi, kuna huduma mbalimbali ikiwemo na umeme umeshafika mahali hapo. Karibu sana.
Usiache kuwasiliana nasi kupitia namba zetu ambazo unazipo hapo kwenye skrini ya kioo chako cha simu au kompyuta au kifaa chako kingine. Asante sana.